Mchakato wa mabadiliko ndani ya Yanga bado haujakamilika kwa 100%. Yanga bado thamani yake haijajulikana kisoko kuzigawa zile hisa 49, thamani yake itakuwa imesimama vipi? Kwenye huu mchakato ambao wewe umeenenda nao, katiba ile inazungumza nini na katiba hii ambayo ipo kipi ambacho inazungumza?
Ile haina kwanza mabadiliko kama hao unaosema sio kwenda katika hisa kwenda kule ile haina. Sawa? Ni vitu ambavyo hata kama vile vitakuwa hivyo viko hivyo kwamba lazima watu waingie madarakani, sawa? Na wewe wataendesha mchakato. Yaani vinakwenda kisheria sasa.
Kisheria.
Sawa bwana, watu hivyo wataendesha mchakato kwenda katika hivi swala kama hili, lakini sio kwa kuwanyima wanachama haki. Tutaliweka wazi kwamba mwanachama, kila mwanachama atahudhuria kwenye mkutano, sawa bwana, atatoa huduma yake. Mimi si nashindwa kukubali kitu kimoja tu. Nashindwa kukubali hali kama anavyosema kwamba wanachama wa Yanga wengi. Wanachama wa Yanga wengi.
Wapi ambapo patatosha ninyi kukaa eneo moja kwa ajili ya kujadili mambo yanayohusiana na Yanga?
Wewe mwandishi wa habari, sawa bwana, na najua hizi zako, hizi zote ni zako unazifahamu hizo. Tukizungumzia Zoom meeting wewe unaifahamu. Sawa? Sio hao 80,000, hata wakiwa milioni
Mkutano utafanyika.
mkutano unafanyika. Hili sio la kutuambia sisi. Sawa? Sisi tunakwambia tubadilisha hii ili kuinusuru Yanga, hii badilisha. Watu wote wawepo. Hatutaki ubaguzi. Pale hakuna sijui huyu Mwindi, huyu Mwarabu au huyu sijui Zeuzelu. Tunataka wote tuwe uniform kitu kimoja ili tungoke wote. Tunataka tukitoka hapa katika maendeleo tunatoka wote, tusitoke mwingine anakwenda mahakamani kwenda kuzuia maendeleo. Kwa sababu hii langu mimi hawezi kufanya mabadiliko ya aina yote. Mimi sikataka anakwenda mahakamani court rejection naweka basi tayari umezuia. Si hukumu ipo?
Ipo.
Haifi mpaka miaka 11 ile ndio inapotea. Sio bwana? Ndio maana mimi nilivyotaka lile, nilivyozuia ile hukumu, nia yangu nionane nao hawa chini ya carpet. Sawa bwana?
Aliyeizuia hukumu ni Mzee Juma Magoma.
Mimi mwenyewe nimezuia ile nayo nyumbani, nishapewa, lakini sikutaka kwa save wale. Sawa bwana?
Kwamba uchukue court server mwende pale. Ndio kutaka hilo swala.
Sikutaka mimi. Mimi nataka tukae chini ili niwaambie jamani, nilikwambieni mkanikimbia.
Kwa nini haukufanya kabla ili swala?
Sawa bwana?
Yaani kabla ya hukumu na kwenda kushtaki, na umetaka kuzungumza nao baada ya wewe kuishikilia hukumu.
Mimi nimefanya vile, naangalia muda. Sawa eh? Naangalia timu inavyofanya. Timu inafanya vizuri. Tuko katika mashindano mwaka mzima. Kipindi cha kupumzika mwezi huu mmoja tu.
Mmoja.
Sawa eh? Nitaipataje nafasi ya kukaa nao kuzungumza nao hawa? Yaani nilikuwa nakula timing. Ambacho tuwasubiri hawa, maana kutoka kule sijui amsha peleka kombe huko nini nini, bado wako busy, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Sio bwana, sina wasiwasi nao. Kwa sababu lengo langu mimi sio kuwatoa hawa. Lengo langu mimi wakae mezani waondoe hivi vipengele viwili basi waendelee na uongozi.
Lakini umezungumza na kugusia nafasi ya wenyekiti ndani ya klabu ya Young Africans. Nini ambacho unakitaka mpaka kuhisi kuwa kuna uhitaji wa mwenyekiti ndani ya klabu, ukiachilia mbali watu wanaamini klabu ipo mikono salama zaidi ya Engineer Hersi Said?
Nakuja katika mfano mdogo tu. Wakati hili lipo, niliomba fursa kuonana naye yule bwana. Sawa eh? Akakubali, akanifungia vioo. Alikubali kwanza, tukaonana, halafu akafunga vioo.
Mlijadili nini mara baada ya kuona
Kuonana ni kwamba timu inashiriki katika kombe la Afrika. Tulikuwa tunakwenda Sudan kwenda kucheza na hawa nani El Hilal.
Elizai?
Shela bwana eh? Kwa hiyo tusubiri tucheze hii mechi. Sawa, ikiwezekana tushirikiane hili swala. Tucheze mechi, tukisha kucheza mechi mimi nitakuiteni, sio wewe peke yako, uje na wenzako. Tukae pamoja. Sisi tunapenda sana busara za wazee. Wazee ni watu muhimu sana, nini busara zao. Anajua kuzungumza, kazungumza maneno mazuri tu. Sio bwana? Nikamwambia haina matatizo. Sababu wote sisi Yanga bwana. Hatupendi sisi tupoteze mechi ya Sudan. Sawa? Wote tunataka tushinde. Nikaiacha ile mechi ya Sudan. Tunarudi Sudani, tunaunganisha mechi ya Simba, nikaona niiache wewe kwa sababu ile mechi ni kubwa.
Mkubwa.
Nikaiacha na ile. Baada ya mechi ya Simba nikaipiga wiki mzima bila kumtafuta. Sawa bwana?
Waandishi wa habari wakanitafuta. Nilikuwa sielewi wanatafuta kwa sababu ya nini. Wamesikia vuguvugu kwa bwana hao Magoma wao wenyewe, lakini wanasema oh ni wanachama. Magoma atakwenda kusimamisha uchaguzi, sijui kuna nini. Uvume tu umevuma nini nini. Waandishi wa habari wakawa wananitafuta. Bwana tunataka tufanye interview bwana, tunataka tufanye. Nikamwambia ndugu yangu, yeye huyu nikamwambia, bwana nakupigia simu kupokea upokei. Sawa bwana. Lakini kuna kitu kimoja ambacho waandishi wa habari sasa hivi wananitafuta niongee nao.
Hapo ulionana naye ana kwa ana, uli message.
Kwa message hiyo.
Alikujibu message yako?
Kanijibu, anambia wewe mzee tapeli.
Rais akakwambia kuwa
Wewe mzee ni tapeli.
unamtapeli nini?
Ndio sielewi sasa. Nikamwambia tapeli mimi? Nikamwambia haina matatizo. Nikaacha, mimi nikaenda mahakamani. Sawa? Sioni mtu wa kumshtaki kwa pale. Kwa sababu wale wote katika katiba hii ya 2011 hawamo. Katiba nani ya 68 hawamo. Lazima niwashtaki hao wadhamini.
Muda huo uliokuwa ukimtafuta Engineer Hersi kwa ajili ya mazungumzo, ulikuwa unamtafuta kama nani, ikiwa unafahamu au ulikuwa
Ni kiongozi. Namtafuta yeye kama kiongozi wa Yanga. Alikuwa tayari uchaguzi ushafanyika. Kwa katiba hii tayari washafanya uchaguzi na yeye ni kiongozi wa Yanga.
katiba ambayo wewe umekwenda kuilalamikia kuwa haiko sawa, lazima uliliona kabla ya kulipeleka mahakamani.
Haiko sawa. Niliona kwanza na nikaomba mimi tuonane mimi na yeye.
Kwa nini hukuomba kuonana na baraza ambalo umekwenda kulishtaki kule la wadhamini,
Basi la nini? Mimi ni lazima nionane na huyu kwa sababu najua hii madhara haya yote yatakapokuja yatakuja kumwathiri huyu.
ambaye ndio kiongozi kwa hivi sasa?
Ndio kiongozi kwa hivi sasa. Sio bwana? Ni lazima huyu mimi nikae naye chini.
Na ulitaka kujadili naye nini hasa?
Na yeye kakubali. Ni vipengele hivi. Kipengele cha mwenyekiti, kipengele cha wanachama kushiriki katika mkutano.
Wanachama.
Akasema njoo na wazee wenzako.
Kubwa lako lilikuwa ni kutafuta haki ya wanachama kwenye ushiriki wa mikutano ya Young Africans na nafasi ya mwenyekiti.
Ya wanachama tu. Bas. Bas na mwenyekiti ambao atawabeba wanachama wa Yanga tukenda katika mfumuko wa kibiashara. Sababu bwana tunakwenda katika soko la hisa, wao wanasema wawekezaji wawe watatu. Sawa? Bado sisi kuna uwezo kumwambia mwenyekiti, mwambie president. Sawa bwana? Katika hao watatu basi watatu wawe mwanachama mwekezaji. Katika hizo hizo, hizo hizo.
Hizo 49 sasa.
49 hizo.
Muda huo lakini wanachama mna zenu 51.
Zile zinalinda mali, haziendi sokoni.
Zile haziendi sokoni, zinalinda mali.
Zinalinda mali, haziendi sokoni.
Kwa hiyo huku ambapo zipo sokoni
Ndio tunatakiwa tugombanie wote.
na mwanachama awepo
Na mwanachama awepo. Sawa bwana. Kwa hiyo katika wawekezaji hao yeye atakuwa sehemu ya mwekezaji, anatoa pesa yake naye vile vile.
ambaye atakuwa ni sehemu ya uwekezaji pia.
Sio bwana? Hii ndio ilikuwa ndio nia yetu. Na hii nia ni lazima uwe na mwenyekiti umuelezee hilo, mwenyekiti ndio atalisimamia. Sio bwana? Yeye kama yeye huyo unayemwona sasa hivi ukimwambia hilo atakuwa hawezi kulisimamia hivi hivi tu. Kwa sababu kama ni dogo la maongezi tena anakukimbia, dogo la maongezi anakukimbia. Sasa atakukimbia. Ndio maana unakwenda mahakamani. Unakuta hapa sheria ndio ambayo peke yake itakayoamua.
Amua.
Na ndio itakayofanya huyu bwana mimi nikae naye chini. Sawa? Hebu fikiria toka mwezi wa 8 mwaka jana hukumu inatoka mpaka huu mwezi wa 7 ni mwaka mmoja kasoro mwezi mmoja. Sawa?
Huu mwezi wa 7 tu. Miezi 11 imebaki.
Sijazungumza kitu chochote.
Ulikuwa kimya.
Niko kimya. Sawa? Nashiriki katika kazi zote za Yanga. Lakini niko kimya.
Muda huo pia Yanga hawakutambui kama mwanachama.
Sishiriki. Au nitambui? Lakini nashiriki katika kazi zote za Yanga. Unaona bwana? Ikifikia wakati watu jamani alambe kwa mapenzi yangu. Yale mapenzi ambayo yako rohoni yamenikereketa kwa Yanga itapoteza hii mechi.
Unayo.
Na hii itapoteza. Kwa nini? Tunakaa pamoja basi tuungane. Twendeni tufanye hivi, tufanye hivi, tukimbize.
Inazungumzwa njaa ndo imemfanya mzee Magoma kuyaibua haya yote. Hili lina ukweli kiasi gani? Kwamba kuna uchu wa nafasi unayoitaka ndani ya klabu ya Yanga?
Labda umri huu
Miaka mingapi mzee wetu?
56 mpaka sasa hivi 67 unakwenda kugombea Yanga, unagombea nini? Mimi natafuta nafasi za kuwanusuru vijana nao vile vile wawepo. Sawa?
Hisia zao zimekuwa hasi kwenye hili swala, ni kwamba hawaoni kuwa kuna jambo la hoja ambalo mzee Magoma anataka kulitetea kwa upande wa chama.
Kuna fursa pale wa vijana. Kuna wanachama na vijana vile vile. Pande zote mbili, wanachama na vijana. Vijana watakuwa na fursa pale Ipo, mimi nimeiona wanaizuia wale kina Ally Kamwe. Hao wanakuambia bwana hatuwezi ukumbi gani nini. Ndio maana nikamwambia wewe umesomeshwa na babako mzazi kaenda kakusomesha kule. Unatakiwa usibwe ndani. Yaani mazungumzo yako unazungumza lakini ni mpambe. Tafuta, tingisha kichwa. Jinsi gani hao wanachama wanasema kwamba wanataka waingie wote, jinsi gani wataingia? Ipo mifumo, si unataka tuende kisasa, wewe unataka tuende kisasa, iende kisasa. Mifumo ndio hiyo. Waliokuwa Dar es Salaam wataingia kwenye mkutano. Sawa bwana? Waliokuwa mikoani bara wao watakuwa wanashiriki kwa njia ya mtandao. Sasa nini tatizo? Hai tatizo hilo unataka kwenda kuambia wanachama wa Yanga kama wale vijana kwamba ni wale Yanga ipo hapo ndio utawaambia hivyo, sio mimi. Mimi huwezi kuniambia kitu kama hicho. Mimi nimekomaa katika Yanga na naelewa. Nimekomaa katika mikutano, nafahamu. Najua jinsi ya kumbana mtu yule katika mahojiano. Nafahamu.
Kwenye kile ambacho kimezungumzwa ni kwamba walikuwa wanahitaji kutuliza hisia na mihemko ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kuzungumza kuwa mzee Juma Magoma amegushi sahihi,
Ni kwa nani niwaambie nani sasa? Niwaambie wanachama au wapenzi?
ambao wao wamelipokea hilo kuwa wewe unapaswa kufunguliwa mashtaka.
Kama kazungumza hivyo, mpenzi mwanachama anataka Magoma afunguliwe mashtaka, waende mahakamani, vyombo vya sheria vipo, wakafungue kesi.
Kama kweli hili swala lipo, hatua za kisheria zichukuliwe.
Basi litaonekana hapo, zichukuliwe. Sheria bwana.
Mzee Juma Magoma yupo tayari kufunguliwa kesi ya jinai.
Nipo. Kama wanahisi kwamba Magoma ndio alosaini pale, twende mahakamani, haina matatizo. Twende mahakamani, haina matatizo. Sawa? Wamwite mama, sawa? Wamconnection kwamba mama wewe ndo ulosainiwa nani saini yako, kwa sababu hawashtaki wao. Haiwahusu ile. Atashtaki mama, wamwambie ashtaki. Tasimama mahakamani.
Ili baraza la wadhamini linamgusa mpaka Ghalib Said Mohamed GSM, ambaye yeye ndio anahusika kwenye suala la mavazi ya klabu ya Yanga, ndio anayehusika pia kwenye gawio la pato kwenye jezi pindi inapouzwa. Waking'atuka, huoni shaka lolote dhidi ya timu kutetereka?
Katika wadhamini. Katika wadhamini. Kuna wadhamini wa kuendesha kwa kuisaidia Yanga. Sawa? Na kuna wadhamini ambao tunasema kwamba leji nani hawa? Trustee, board trustee, board of trustees, sawa?
Board of Trustees.
Hawa ndio tumewapa mali zetu. Hawa wadhamini wanaidhamini Yanga. Usifikirie kwamba watakaa maisha. Sawa? Wataondoka. Hivi katika maisha yetu sisi kwamba hawa wakiondoka basi Yanga imekufa. Na kufa mimi Yanga naiacha yeye.
Ukiacha Yanga.
Na bado Yanga itakuwepo, itafight. Itasurvive. Sawa? Upepo wa kuteteleka upo, kama Simba umeteteleka. Upo upepo katika vilabu vyote viwili. Sawa?
Na ndio hilo linalowafanya wanachama wapinge, wana hofu ya kutetereka
Sasa hilo lipo katika uchumi. Kwa vilabu vikubwa vikubwa wanatikisika huko na uchumi. Hata huko Arsenal nini watu wanatikisika na uchumi. Hivyo usivikataa, usifikirie kwamba huyu atakaa maisha yote atakaa yeye. Kwanza ndio maana sisi hatutaki awe mtu mmoja. Sio tunataka wawe hata 10.
au wadhamini.
Sio mtu mmoja. Sababu mtu mmoja atakuhangaisheni. Akisema naondoka nyewe wote mnajikojolea vichwa chini. Unaona bwana? Sisi tunataka hawa wakaribishwe hata kama wakiwa 10 waje. Lakini watakuja kivipi? Watakuja wakati Yanga imetulia. Sawa? Hawaji katika mgogoro. Mimi migogoro mingi nishaipitia, nishaiona, hivyo vitu vipo. Sawa, hiki nilichokifanya ndio maana mimi sikukataa, sikutaka kukipeleka, kwanza nilitaka nikaa nao chini ili tuijenge Yanga. Sidhani kama vipengele viwili hivi ndio ataifanya mpaka Yanga ingie katika mgogoro kwa vipengele viwili tu.
Umekuwa una mashaka kuhusiana na mapato yanayoingia kwenye upande wa jezi, mauzo ya jezi, kuwa kuna lile pato ambalo linakwenda moja kwa moja kwa klabu, ukidai kuwa pengine idadi ya pisi zinazouzwa zinaweza zisiwe sahihi au ziwe sahihi kwa sababu hauna uhakika wa kile kinachofanyika. Kwa nini mzee Magoma?
Msimamizi si ndio yeye mwenyewe? Makontena si anaingiza yeye? Wewe utajua katika makontena zimekuja jezi ngapi? Sasa hili tunamwachia kwa sababu nini? Bado yeye anahudumia timu. Sawa bwana? Kitu kitachofanyika labda ombi tu.
Kwamba angalau katika shilingi 1000 hii na 500 hii ya klabu waiongeze ongeze kidogo hivi angalau shilingi 10,000 hivi. Sio naliangalia. Sawa? Nani atakayewaombea Yanga wanufaike na pesa hii? Ni wanachama. Wanachama wa Yanga wamekuwa wako zonge ndaba, hawawezi hata kuongea kitu chochote.
Wameshikiliwa midomo
Washikiliwa midomo.
na nani?
Siwezi kuelewa uoga wao ni nini? Mtu
Ni kwamba hawalioni hili,
hata wakiliona hawawezi kuzungumza.
wanabomoa, wanajenga.
Wanabomoa, hawajui, kwa sababu kila siku Yanga itakuwa tegemezi. Wanashindwa kuelewa. Unapomuogopa mtu mwenye pesa ambaye yeye ananufaika na Yanga na wewe unanufaika pale kwa yule mdhamini, unatakiwa umuombe bwana tuongezee hii. Unapomuogopa yule, basi kila siku Yanga itakuwa maskini, kwa sababu yule akiondoka kashakomba, hayupo, anakuacheni.